Mamia ya Wakenya na watalii walipata fursa ya kipekee ya kujionea maktaba ya meli ya MV Logos Hope ambayo ni maktaba iliyotia nanga katika bandari ya Mombasa. Wengi walipata nafasi ya kununua vitabu kwenye maktaba hiyo.
Hii ni meli yenye urefu wa mita 132 ya shirika la Kijerumani iliyotia nanga mjini Mombasa siku ya Jumanne ikiwa na watu 350 kutoka nchi mbalimbali. Meli hii ya MV Logos Hope ina maktaba kubwa zaidi ambayo ina vitabu ya zaidi 5,000. Nyimbo kutoka kwenye ala mbalimbali za mziki ziliwaalika Wakenya na watalii kwenye meli hii katika hafla ya ufunguzi wa maktaba ambayo iliongozwa na Waziri wa Utalii Penina Malonza.
The global impact of the cruise industry is highly inspiring. Before the pandemic, it generated over 154 billion US dollars and catered to nearly 30 million passengers. Today's cruise goers are digitally savvy, and we are ready to meet them.
Ziara ya MV Logos Hope nchini Kenya inajiri wakati ambapo Kenya imepokea meli zingine za kitalii katika wiki za hivi majuzi.
The recent cruise tourism circuit season that ended in April this year, the Port of Mombasa received 4 vessel calls carrying over 4,000 passengers. That's great. You should clap from us. That's from 0 to 4. During Corona period, we had 9.
To be able to ensure that the national government can be able to provide visa-free movement. That means no payment for the crew, and not just this particular vessel, but any other cruise ship that is going to be able to berth in Mombasa.
Wageni wenye umri kati ya miaka 3 hadi 60 wataruhusiwa kuingia ndani ya meli hii kwa ada ndogo ili kujionea vitabu hivyo vyenye maudhui mbalimbali ikiwemo sayansi, michezo, upishi, sanaa miongoni mwa zingine.
Tumezoea kuketi na kuzungumza, hatusomi sana, lakini hii ni fursa nzuri ya kuweza kurejea katika hali ya kusoma. Na hasa vijana tungependa kuwahimiza, tumia nafasi hii kuja uchukue kitabu moja ama mbili kwa bei nzuri, kwa sababu kutumia muda kwa social media mara nyingi inaweza kukurudisha nyuma kimawazo.
Acquiring knowledge is a vital part of a person's development and lays the foundation for opportunities and success in life.
Meli hii itakuwa Mombasa kwa siku 45. Rita Mose, Runinga Citizen.
Vijana waliokuwa wakitafuta